Hasara na huko alishanunua kwenu. Serikali tumeisikia hiyo, sio kitendo cha kawaida. Afrika Kusini na Tanzania ni nchi mbili rafiki. Haiwezekani tunapeleka bidhaa baada ya kumwambia rudisha, alafu anachoma moto anaharibu. Kwa tulianza lugha za majadiliano ya kidiplomasia ya kujua kwa nini kimetokea hicho, kwa sababu na wao kama watakuwa wanachoma vitu vyetu na wao wanaleta vitu vyao huku tena, ndio wanatuuzia maepwe kama wanazuia kwetu, sisi tutazuia kwao. Sasa huo sio mwenendo mzuri. Mwenendo mzuri, tumekaa chini, tumezungumza, tunaendelea, tumebaki hatua ya mwisho tu. Baadaye tunafungua mlango la soko la parachichi. Kwa hiyo muwe na uhakika wa soko la parachichi, limeni, lina faida kubwa, utunzaji wake ni rahisi, tena hali ya hewa huku ni mzuri kabisa. Ile ambayo mmetakiwa kuichukua kwa sheria na kuikopesha kwa wanawake, vijana na walemavu. Kuzigawa gawa hizi fedha shilingi 500, 300,000, 4, milioni hazileti tija sana. Unaweza kupata mwananchi amekuja kukopa milioni 1, anakuambia nataka kuanzisha mtaji wa kuanzisha biashara ya vocha, mtu haimsaidii. Akitoka na milioni anaanza kupumzika hapo Ngwesa kwa soda kwanza. Jambo muhimu, fedha hiyo mratibu, mwanzishe vitalu vya miche ya parachichi. Ikishakamilika wagawie bure, maana ni fedha yao bure, ili wanunue mashamba, waanzishe mashamba ili walime parachichi na waje kuuza wapate mtaji. Baada ya kumkopesha na kulipa, anakuja kulipa huko baadaye kwa kuuza parachichi. Hizi fedha ni zao. Mkurugenzi umenisikia, mwenyekiti wa halmashauri umenisikia, fanyeni hilo vizuri. Kwa taarifa nilionayo, fedha hiyo yenu mliotenga kwa ajili ya kuwapa mikopo mmeitoa vizuri, mmewakopesha, lakini leo hii sidhani kama mna utaratibu wa kufuatilia waliokopa wote kwa je, biashara hiyo imeanza? Na kati ya 100 mliowapa watakuwa 20 tu ndio wamefanya biashara, wengine wote wamezila, wanasubiri wapate hela kutoka mahali pengine waje kurejesha. Haisaidii sana. Anzisheni vitalu vya miche kwenye kata huko. Tuna maafisa ugani wa kilimo, hawana kazi, wengine wanakaa watu walimi, hawana hata shamba la mfano. Na tuliagiza waondoe maafisa kilimo wote pale makao makuu ya halmashauri, wapeleke vijijini. Maafisa kilimo wanashughulikia kilimo, kilimo ni mashamba, mashamba yako vijijini. Wanakaa mjini kufanya nini? Waende vijijini ili wakae na wananchi wanaolima, wawasaidie wananchi kulima, wawafundishe namna ya kutunza miche na miparachichi na namna ya kupanda na namna ya kuvuna, namna ya kuhifadhi na kutafuta mfumo mzuri wa masoko. Haya ndio malengo ya serikali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.